A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil karim Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, mimi ni ndugu yenu katika iman, naitwa Suleiman Muhammad Ahmed. Nakumbuka wiki ya nyuma iliyopita tulizungumzia maudhui ambayo inaitwa, tulipa jina chimbuko la huzuni, na tukasema kipindi hicho kitakuwa endelevu. Hivyo leo tunachukua nafasi au kipindi cha pili katika kulielezea jambo hilo, na tukaelezea hususan kwa upande wa kina mama. Watukufu wa Islam, huzuni inaweza kumshika yoyote, mwanamke au mwanamume, lakini mimi nilipendelea zaidi au nilichagua kuanza upande wa kina mama kwa sababu uzoefu wangu na utafiti wangu umenielekeza au umeleta tija au matokeo ya kwamba huko ndiko kuliko na matatizo mengi zaidi yanayohusiana na masala haya ya huzuni. Na tukamzungumzia mwanamke ambaye ameishi kwa matarajio akiwa ndani ya ndoa, lakini baadaye anakuja kukabiliana na mambo yasiyo matarajio yake, na tukampa mfano ya kwamba yeye ni mtu mwema ambaye tayari ameingia katika ndoa. Watukufu Islam, mwanamke kimaumbile na mwanamume yuko tofauti ukitizama katika jinsia yake yenyewe ya uke, katika hali zake za maumbile ya kimwili, misuli yake, hata namna fulani inatokezea baadhi ya wakati, namna kufikiri, yale matarajio yake na hali zake zinakuwa wakati mwingine ni tofauti na mwanamume. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa mfano, tunataka kuanza kulielezea lile shina la huzuni katika baadhi ya maeneo. Tunamchukua mwanamke ambaye yuko mwema, naye ni Muislamu ambaye ameolewa. Huyu mwanamke huyu anapitia vitu viwili vikuu katika maumbile. Mwanamke huyu anapitia siku yake maalum ya eda. Katika siku 30 anakuwa siku yake maalum ya eda, ama siku 3, 5, 7, aidha pungufu au zaidi. Lakini pia katika maumbile yake mwanamke huwa ana tabia au ana mfumo wa kuwa na ujauzito. Katika hali zote mbili hizi, mwanamke anakuwa katika hali moja hapo ngumu sana, ambayo mwanamume sasa, mume, nakusudia huyu mume, anaposhindwa kuzijua na kuzihudumia hizi, anaposhindwa kuzijua na namna kuzienda nazo hizi, basi anaweza kumfanya mwanamke kwa muda mrefu akawa na huzuni. Kwa mfano, mwanamke yoyote ambaye anakuwa katika ujauzito, au nitumie lugha nzuri zaidi, wengi kati ya wanawake wanapokuwa katika hali ya ujauzito, tangu siku ya kwanza ile inafunga ile mimba, inatoa alama au kuna kila alama kwamba sasa hii pamekuwa na mimba, basi mwanamke tayari akili yake inakuwa katika mtizamo ulio tofauti. Anaanza kufikiri hii mimba itakuwaje, atakayekuwa tumboni atakuwaje, atakayezaliwa atakuwaje, mimi nitakuwa na hali gani, maisha yatakuwa vipi? Anafikiri vitu vingi sana. Kadiri inavyokuwa ile mimba, ndivyo huyu mwanamke anaanza kufikiri katika mawazo mazito zaidi. Kila inavyokuwa, kila inavyokuwa, inafika pahala anaanza kufikiri huyu atakayezaliwa atakuwa mzima, atakuwa mgonjwa, atakuwa mkubwa, atakuwa mdogo, atakuwa na akili timamu, hana akili timamu, nitamzaa kwa salama, sitomzaa salama, nitafariki mimi au nitafariki yeye au tutafariki. Yani ana mawazo mengi. Sasa mwanamme anapokosa ile sifa ya wema, hapa ndipo pahala mwanamke anaweza kupata sababu ya kuwa na huzuni. Kwa mfano, itizame aya katika surati Rum. Katika surati Rum, aya kama sijakosea, aya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hii aya ni maarufu na ambayo inasomwa sana katika hutuba za ndoa, ambayo leo tutaanza kuzungumza hiyo taratibu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sasa katika aya hii sisi tunachukua hii kitu litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Haya mambo matatu tunaposema au Mwenyezi Mungu anaposema litaskunu ilaiha, mawazo yetu na uzoefu wetu unaonesha kabisa tulivyozoea Kusema sisi wanaume tupate utulivu kwa wake zetu, lakini akajisahau huyu mwanamme kwamba hapo mbele kuna kitu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Mwenyezi Mungu akaleta hii neema ya mapenzi na huruma baina yetu. Kwa hiyo kile kitendo cha huruma na mapenzi baina ya wawili hawa ndio kile kile kinachopelekea litaskunu ilaiha, kinachopelekea utulivu kwao au utulivu kwetu kwao na utulivu wao kwetu. Kwa hiyo unafika pahala sasa mwanamme unapodhani kwamba huna sababu za kutoa utulivu kwa mke, hususan katika jambo hili la mwanamke anapokuwa katika hili safari yake ya kuwa katika ujauzito, mwanamke wa aina hii hukuwa na huzuni muda mrefu sana. Na unapolikosa jambo la kutoa huduma vizuri ya mazungumzo, ya tabia, ya kila ambacho kinawezekana katika ustaarabu wa kujifahamu kwa Uislamu, basi mwanamke unamwacha katika hali ya huzuni na unaweza kumsababishia pigo katika maarifa au akili yake akiwa katika hali ya ujauzito. Mwanamke wa aina hii anaweza kuwa na huzuni ya kudumu. Achilia mbali huzuni na shaka na wasiwasi ambayo inamtinga katika umbile lake la ujauzito na kufikia katika kuzaa, huku akiwa na mafikra marefu ya jambo hilo, basi hata wewe mwanamme unafika pahala unapokosa kutoa msaada kwa mke ambaye anapitia haya, kwa kweli unakuwa unamkosesha jambo moja kubwa sana ambalo linamfanya awe na fikra mara mbili. Fikra ya kwanza atafikiri zaidi juu alichonacho kama tulivyosema, lakini fikra ya pili unamfanya sasa akufikiri wewe mume, vipi umekosa kutoa ushirikiano wa kifikra na wa kitabia na mahusiano ya ndani juu ya huyo mke ambaye ameshikwa na jambo hili. Ila kwanza. Ama jambo la pili, katika siku zake zile ambazo tumezungumza, mwanamke anapokuwa na siku hizi kabla ya kufika siku zake zile, tayari ana mawazo yaliyo na aina tofauti. Ikifika siku ya kwanza tayari ana jambo linalobadilika katika mwili wake. Ikifika siku ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, kadiri itakavyokuwa yanatokea yale matukio, kama ni siku moja, tatu, saba, aidha zaidi au pungufu, itakavyokuwa. Mwanamke wa aina hii anakuwa na fikra nyingi, ana hasira nyingi, ana mambo fulani ambayo yanakuwa ni tofauti na hali ambayo unaweza kuwa wewe umezoea. Sasa mwanamume usipoligundua hili, ukatoa ushirikiano katika ile aya ambayo inasema litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mwanamke unamwacha katika hali ngumu ya kifikra, unamwacha katika hali ngumu ya matumaini, unamwacha katika hali ngumu ya huzuni. Na mawili haya usipoweza kuyahudumia vizuri, basi kama unajenga kidonda, yani mwanamme unakosea jambo kana kwamba umejenga kidonda cha fikra kwa mwanamke ambaye sasa anaona uhai wake na maisha yake yatadumu kuendelea katika mtindo huo. Lakini si hivyo tu, kuna mambo mengine sasa ndani ya maisha. Kuna mambo ambayo yanatokezea ya watoto, kuna mambo yanayotokezea ya wazee, kuna mambo ya mahusiano sasa na jamii, kuna mahusiano ya jamii. Sasa na mwanamme unaposhindwa kutoa mashirikiano vizuri, unaposhindwa namna ya kuipanga vizuri hii family, basi huyu mwanamke unamjenga katika huzuni, anajisikia yuko peke yake. Ikiwa ni watoto hospitali peke yake, ikiwa watoto skuli peke yake, ikiwa watoto katika maisha binafsi peke yake, yani kila kitu anajikuta yeye peke yake, peke yake, peke yake. Huyu unamjengea huzuni, pamoja kwamba utamkuta analala, anakula, anapika, anacheka, anatembea, lakini kiko kitu kinakuwa kinaganda kwenye akili yake ambacho kinakuwa kidonda, kinapanda siku baada ya siku. Unapoliacha jambo hili, ndugu yangu Muislamu, wewe mwanamume, unamtengezea mwanamke huzuni, unamtengezea mke wako huzuni, naye anakuwa na mawazo yaliyo tofauti, halafu na tabia na maamuzi na hukumu atakazozitoa zitakuja kujengwa katika misingi iliyo tofauti. Hii maana yake mahusiano yanaweza kuharibika baina mume na mke, mahusiano yanaweza kuwa yanayumba baina ya watoto na malezi, mahusiano yanaweza kuharibika baina ya wazee na wazee. Kwa hiyo viko vitu vingi vinachangiwa kutokana tu na kushindwa kuilea au kuidhibiti milango ya huzuni isiingie kwa mwanamke kupitia maeneo yake hayo mawili. Baada ya kusema hayo, niseme mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake katika jambo ambalo tumezungumza, na kila kilichokamilia ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuwezesha, na kila kilicho na kasoro ni kwa sababu ya udhaifu wetu. Ndugu yenu katika iman nasema Suleiman Muhammad Ahmed Kindi, Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Tutarajie inshallah kipindi chetu chingine cha tatu ambacho kitaelezea baadhi ya mambo mengine muhimu, hususan kwa muktasar sana yanayomhusu mwanamme ambaye vipi anajisikia na vipi mwanamme anajiona, anaweza kuwaza kilichobebwa katika moyo wake naye na hatua zake na tabia yake ambayo inaweza kutoa mchango mkubwa kujenga huzuni ya huyo mwanamke ambaye yeye ndo mlezi wa familia. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.